Bado Dadas ya EastAfricaTV iko hewani, tuko kwenye kipengele cha mtukati. Kabla hatujaingia huko ndani zaidi na zaidi, na wakumbusha kitu kimoja tu, wamama, wakina mama au wazazi kwa ujumla na walezi ambao wana watoto wa miezi 6 mpaka miaka 5, tafadhali sana hakikisha kwamba mtoto wako anatumia virutubishi hivi hapa vya Boresha. Hivi ni virutubishi ambavyo vinamuongezea moja mtoto wako hamu ya kula. Kwa wale watoto ambao wabishi kula, hawapendi kula kabisa, hivi virutubishi vitamfanya mtoto wako awe mwenyewe anaomba chakula, yani kabla hata wewe hujampa chakula, yeye anaomba chakula. Lakini pia anakuwa anakula vizuri sana, yani anakula vizuri sana, afya yake inaimarika, vinaongeza damu, vinamjenga kiakili, kimwili, lakini pia kwa maisha yake ya baadaye hivi virutubishi vinamfanya mtoto awe active zaidi, zaidi active hata akiwa shuleni, hata baadaye akija kupata kazi, anakuwa yuko wa kipekee zaidi. Nasemaga hapa kila siku watu ambao tunaishi nao afu tunajiuliza hivi huyu vipi huyu? Mbona ana hasira za papo kwa papo? Yani au vipi? Ni kwa sababu tu kuna lishe huku tulikosea. Yani huku tulivyokuwa. Yani lishe, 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 lishe.
Kuna sehemu iliteleza huku nyuma huku.
Na Watanzania hatuna utaratibu wa kutumia vitamins mbalimbali.
Hamna hivyo vitu.
Yani unajua vyakula vyote ambavyo vyakula vyetu tunavyokula sio vyote vina vitamins zote. Kwa hiyo inabidi tufanye effort ya ziada ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata vitamins zote zinazotakiwa. So Soleo ili ni shirika lisilo la kiserikali likishirikiana na Wizara ya Afya imeleta virutubishi hivi vya Boresha. So wewe ambaye unataka kama ni mzazi, ni bei rahisi sana. Kwa sababu hiki kimoja hiki, unaona hiki kimoja kinauzwa shilingi 200, viko vingi. So kimoja tu unamwekea mtoto wako kwenye chakula chake, whether ni uji, whether ni ndizi umeponda au chochote, lakini make sure mtoto awe kuanzia miezi 6 ameshaanza kula vyakula vingine, ndio unamchanganyia kwenye chakula chake. Kimoja kwa siku, na unaweza ukanunua kimoja, unaweza ukanunua 10, unaweza ukanunua box zima hili, ni wewe tu na bajeti yako. Lakini unaweza ukataka maelezo zaidi kuhusiana na virutubishi vya Soleo, lakini kuhusiana na Soleo wenyewe kama shirika sio la kiserikali, piga simu namba 0756 16002. Narudia 0756816002 au 0655 404060. Pia unaweza ukatembelea ukurasa wa Instagram Soleo_Tanzania, lakini Facebook ni Soleo Virutubishi Tanzania, YouTube ni Soleo Tanzania. Tumalizane na virutubishi. Sawa, hivi tumemalizana navyo. Hii hapa inaitwa Lavi Pad. Kwanza ukiangalia tu,
Hebu waambie hiyo ni pad, maana kuna watu wanafikiri hiyo ni biscuit. I'm telling you.
hii ni Lavi Pad. Ukiangalia tu kama unataka yani sijui ya sio chocolate, kama ki luxury something kimeumeletewa yani.
This package. Kaa kula hivi. Yeah.
Najma, zawadi uninunulia.
Tuendelee kushangaa. Ninunulie tuongee vizuri na Lavi mwenyewe.
Hii ni Lavi Pad jamani. Na kama ukiona umeona nimeshika Lavi Pad, unajua kabisa Mama Lavi yuko humu ndani, Flaviana Matata. Karibu sana.
Asante sana, naendeleaje?
Tunashukuru, tunaendelea vizuri, tunashukuru kwa mara ya kwanza leo umegrace meza yetu.
Mimi nashukuru kwa mwaliko.
Karibu.
Asanteni.
Umekuja Tanzania sasa hivi, maana unakujaga holiday kutusalimia hapa na pale na nini, lakini sasa hivi unakuja kufanya shughuli zako za kijamii, unaendaga Bukoba, najua kule kuna kugusa sana. Sasa hivi umekuja na Lavi Pad. Lakini nimeambiwa kwamba hii imekuwa miaka 6 umekuwa ukiifanyia kazi hii. Ni kitu gani ambacho kilikufanya yani usifikirie kwa miaka 6? Kuna watu ambao wanafanya anafikiria biashara miezi 6 tu afu anaanza, lakini wewe ulikaa miaka 6 ku make sure kwamba unatengeneza hii pedi. Kwa nini kwanza ulifikiriaje, alafu kwa nini ulikaa muda mrefu sana mpaka ikaja kutoka?
Tumekuwa tukifanya kazi na watoto wa kike mashuleni kwa takriban miaka 8-9 kupitia taasisi yangu ya Flaviana Matata Foundation, ambayo tunafanya kazi kwa ukaribu sana na mashule, hususan watoto wa kike. Na tunajua changamoto nyingi sana ambazo zinamkabili mtoto wa kike akiwa shuleni. Mojawapo ni masuala ya hedhi.
Kabisa.
Kwa maana especially wale wanaotoka kwenye mazingira magumu hawawezi kununua taulo za kike.
Kabisa.
Kwa hiyo inawapelekea kukosa siku 3 hadi 5 kutokwenda shuleni.
Yes.
Tumekuwa tunatatua changamoto nyingi nyingi sana Kwanza kumlipia ada sehemu ambazo za ada, shule za serikali saa hizi ni bure, lakini anahitaji uniform, anahitaji kuwa mazingira mazuri na rafiki shuleni. Kwa hiyo tumejenga, tunatoa vifaa vya kufundishia na kujifunza kwa watoto wa kike, lakini tunajumuisha na wavulana pia. Tunatoa vifaa vya kufundishia kwa walimu, tunajenga madarasa, vyoo, visima vya maji, na sasa hivi tumejenga nyumba za walimu.
Yeah, tumeona.
Tulitaka kufanya hii kitu miaka 6 iliyopita, lakini parefu kidogo. Kwa hatukuwa tayari, mimi na dadangu ambaye ndio business partner Jema, hatukuwa tayari kifedha, na tulikuwa tuna orodha nyingi ya bidhaa nyingi ambazo tunataka kuleta sokoni. Tukaamua kuanza na masuala ya kucha, vitu vyote vya manicure, pedicure. Mwaka mmoja na nusu uliopita tukawa tayari, ndio tukaanza kufanyia kazi ili wazo. Na lengo kubwa ya hii ni biashara. Tungeweza kwenda kugawa mashuleni kama tunavyogawa vifaa vya kujifunzia na kufundishia, lakini tuna changamoto moja ambayo kitu kinaitwa sustainability, muendelezo, kwamba okay, leo Flaviana imetokea amepata matatizo, hao watoto basi ndio mwisho wao. Kwa hiyo tukasema tuilete katika mfumo wa biashara ili iweze kujiendeleza yenyewe, lakini 10% ya faida inayopatikana inaenda kusaidia watoto wa kike mashuleni wenye uhitaji. Na tambua kwamba East Africa mna ile kampeni ya
Tuna kampeni ya Namthamini.
Namthamini mkasimama naye.
Namthamini ambayo nilishiriki mwaka jana, na nakumbuka nikawaahidi kwamba mwakani, kwa sababu tayari tulikuwa tunafanyia ile kazi,
Yes.
Ndio.
tutakuja na nitakuwa na bidhaa yangu. Sasa hivi iko na tutashiriki vizuri.
Kwa hiyo mwakani tukifanya Namthamini, Lavy pads zitakuwepo.
We're having Lavi on the list.
Yeah, you have Lavy on the list.
Wow.
Thank you.
Kwa maana kwamba lengo kubwa ni kumsaidia mtoto wa kike aweze kubaki shuleni.
Ndio.
10% ya mauzo kama nilivyosema inarudi kwenye organization kwa ajili ya kusaidia watoto wa kike, lakini asikose.
Ili asikose shule zile siku 3 5 za mwezi.
Lakini kabla hata hatujaanza kutengeneza faida, tumebainisha wasichana 100 ambao wako sehemu mbalimbali hapa nchini ambao watakuwa wanapata Lavy sanitary pad bure kila mwezi as long as mtoto yuko shuleni. Na
Yes, lakini niliona kwamba kuna shule ya Msimuni ambayo ina watoto 20 ambao itapata why Msimuni inaitwa Msinune.
Msinune shule ya msingi.
Msinune. Kwa nini Msinune watoto 20 Msinune? Yaani nataka nijue connection ya kwako na pale. Yaani imekugusaje? What happened? Ilikuwaje mpaka imewekwa kabisa watoto 20 watatoka kutoka Msinune, shule ambayo iko Bagamoyo?
Miaka 5 iliyopita wakati tumeanza kitu kinaitwa Back to School Project, ambayo kwamba tunagawa vifaa vya kwa ajili ya mabegi, madaftari, kalamu mashuleni.
Yes.
Tulizunguka nchini shule mbalimbali na moja ya hizo shule ilikuwa Msinune. Nikafika pale wakaomba niwe mlezi wa shule kupitia taasisi ya Flaviana Matata Foundation. Of course nikakubali. Kwa hiyo na ambayo ilitusaidia kwa sababu tulikuwa tunalukaluka shule nyingi nyingi. Unajua leo unampa kalamu, mwakani anafanyaje yule mtoto? Bado yuko kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo ikatufanya turudi mezani na tuamue kwamba ngoja tu focus na hii shule moja ili tuwasaidie kwa ukubwa na kitu ambacho kitaleta tija kwenye ile jamii ya Msinune. Kwa hiyo tumekuwa tunafanya nao kazi kwa miaka 5, mimi kama mlezi, na pale kuna watoto wengi wana changamoto, kwa hiyo tukabainisha wasichana 20 ambao wana uhitaji, tukawaingiza kwenye awamu yetu ya kwanza.
Yeah. I say, na sio tu hiyo kwamba watakuwa watoto 100 watakuwa wenye uhitaji kutoka shule mbalimbali watakuwa wanapata pedi bure.
Oh, wow.
Ndio.
Watakuwa wanapata kwa muda gani?
As long as hii iko sokoni wataendelea kupata. Hao 100 tuliowabainisha wataendelea kupata kila mwezi, na tayari baadhi yao wameshatumiwa kwa ajili ya miezi 6, kwa maana saa hizi mpaka mwezi wa 12, mwezi wa kwanza tena tutawatumia kwa ajili ya muhula mwingine wa shule.
Wow. Wow. Wow, kuna makampuni mengi sana ambayo yanatengeneza sanitary pads, lakini sijawahi kuona na again I stand to be corrected. I feel kwamba hujatengeneza hii pedi kwa ajili ya biashara. Yaani unavyoongea hapo napata picha ulitengeneza hii pedi kwa ajili ya kusaidia wasichana rather than watu wengine.
Wasichana. Zipo kampuni nyingi kama ulivyoeleza, lakini hamna kampuni imeanza mahususi kwa lengo la kumsaidia mtoto wa kike anayetoka kwenye mazingira magumu.
Hongera sana.
Ili umeanzisha mahususi kwa mauzo
Kwa hiyo mtu yoyote ukitumia, mwana kaka, baba akinunua au mwanamke anayetumia, moja kwa moja unakuwa umeshiriki kumwezesha mtoto wa kike huyo.
kumwezesha yule mtoto wa kike ambaye wewe humjui au hujakutana naye.
Na tutakuwa tunawapa update.
Yes.
Tutakuwa tunatoa update kila baada ya miezi 3 tumeweza kufanya nini kutokana na biashara inavyoenda, kwamba tumeweza kuongeza watoto wangapi.
Okay.
Yani will be as transparent as possible.
Hongera sana kwa hizi hatua ambazo unafanya tokea uanzishe Flaviana Matata Foundation kwa miaka mingapi sasa?
8.
Miaka 8 sasa mpaka umefikia hatua ya kufika hapa.
9 actually, na pia 9, yeah.
Miaka 9 definitely inaweza kuwa mpaka umefika hapa. Yani Have you ever seen yourself here siku moja kwamba nitakuwa hapa? Changamoto gani ukutana nazo ukasema, "Ah, sasa sioni kama nitaendelea tena. I think I'm going to stop very soon"?
Kiasa nyingine unajiuliza, nimejiingiza kwenye kitu gani? Lakini lakini unasema ndio kusudi Mungu amekuleta kufanya, kwa sababu naamini kila mmoja ana kusudi lake.
Yeah.
Na nikifanya hizi kazi za kijamii kiukweli kabisa moyoni nakuwa na amani na furaha, na naamini hawa watoto wananiombea sana. Yaani ndio nasema kila mtu amewekwa kwa ajili ya kusudi fulani. Nadhani hili ndio kusudi langu kwamba sikuwahi kufikiria nitakuwa mwanamitindo kwanza kabisa. Nilishikwa mkono na watu wamenisaidia nimefika nilikofika, na mimi naamini nina jukumu la kushika la kurudisha kwenye jamii na kushika wasichana wengine mikono, sio hususan kupitia mitindo, lakini kupitia taasisi yetu kuwasomesha wasichana wa kike na baadaye watakuja kuwa msaada kwenye jamii yetu.
La kurudisha.
Sasa tuongelee kuhusiana na hii pedi, Flavi. Mimi niko when it comes to pads, niko very inquisitive kwa sababu nimepata matatizo mengi sana na pads. Nataka uniambie kwa sababu hapa nitakuwa mteja mzuri, so nataka uniambie kwamba hii pad nikivaa ukavu wake ukoje, naweza nikaiva naweza nikavaa nikaenda nikaruka huko nikaruka ruka gundi yake niambie.
How do you feel? Kwa muda gani? Usalama, mambo kila saa unajikagua kagua, unajishtukia.
Gundi.
Naweza nikavaa nikaenda gym na leggings zangu hapo, hamna mtu ambaye anasema
Na hapo kwenye gundi hapo.
Boke leo huku nyuma mbona hatukuelewi ya huku vipi yani. Yes.
Kiukweli kiwango chake ni kizuri na cha kimataifa. Mtu yote anayenifahamu anafahamu mimi napenda viwango, napenda vitu vizuri,
Of course.
Yes.
na siwezi kuingiza kitu sokoni ambacho mimi mwenyewe siwezi kukitumia. Tumekuwa tunakifanyia majaribio kwa mwaka mmoja na nusu kupitia wanawake mbalimbali. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatujachukua tu kiwandani tukabandika lebo. Yaani kitu tumekifanyia kazi taratibu.
Ndio.
Tumechukua muda wetu, tumeshirikisha wadau wengi. Yaani unajua kila mtu kwenye maisha yake ana watu ambao wako critical.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo tumetumia pamba halisia, ni laini, nyepesi pia nyembamba. Yaani ukivaa usikii kama umevaa kitu. Mimi zamani nilikuwa mtu wa tampons tu, kwa sababu pedi unavaa unasikia unyevunyevu, haifyonzi vizuri.
Me too.
Kwa hiyo inafyonza hedhi yako vizuri sana, inakuacha mkavu, ni nyepesi, lakini vile vile hamna kemikali hatarishi, hatujatumia manukato yoyote yale, kwa sababu siamini katika kemikali kali, kwa sababu ukiwa kwenye hedhi, yani sitaki kuwa worried kwamba baadaye nianze kuhangaika kutibu infection au niweze kupata muwasho au nini.
Especially ukiwa kwenye hedhi.
Kwa ni pamba halisia, ni laini, ubora wake ni mzuri na wa kimataifa. Nimejaribu hadi na rafiki zangu walioko nje. Kuna brandi kubwa ambazo ziko nje bado haziwezi kufikia Lavi, na ambazo zingine ambazo zinafikia Lavi bei zake ni kubwa zaidi.
Yo!
Kwa maana sisi tumeenda kwa shilingi 3,000, ambao watu wako na labda na kiwango kama chetu ni kuanzia 3,900, 4,000, wengine hadi 5,000.
Oh. 3,000. Bei ya kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
Size naona ziko kama tofauti kama macho yangu.
Yeah, ziko size tofauti. Hii ni 290, hii ni 330.
Okay.
Kwa
Yeah.
Na
maana hii ni ndefu zaidi, lakini ufyonzaji wake zote ufyonzaji ni sawa.
Ni
Yeah.
yes.
sawa, quality sawa.
Na naweza nikavaa muda wote, yani usiku na mchana.
Na mchana, yeah, unaweza kuvaa muda wowote.
Yes, muda wote. Naweza nikakaa nayo muda gani?
Inategemea na flow yako.
Flow yako. Okay.
Mwingine anakaa nayo masaa 4, 5, 6. Wengine unajua kuna watu wengine wana hedhi ndogo sana, wengine ni nyingi kutokana na mwezi. Lakini vile vile kujichafua kiukweli ni ngumu sana, kwa sababu zile mabawa wings, kuna kama kingazi fulani, pad zingine wings na nani zote usawa ni sawa. Sijui naweza tukafungua.
Yes, tunaweza kufungua definitely.
Yes, we can. Kuna mtu nataka tuzione hapa. Tulikuwa tunasubiri useme su.
Na ni za kwenu zinabaki kwenu.
Umekuja muda sahihi.
Yes! So hapo mimi my niece yuko darasa la 4, kama amevunja ungo. So miezi miwili au mwezi mmoja na nusu alienda shuleni, alikuwa kwenye hedhi maskini. So alivyorudi nyumbani akaniambia, ananiita Mama Boke. Akaniambia, "Mama Boke, leo wamenicheka shuleni kwa sababu nilikuwa nimechafuka." I felt really bad. Kwa sababu alikuwa amesema amekaa akainuka kwenye dawati.
Maskini.
And then watu wote wakaanza kumcheka. So unajua darasa nne bado wengine bado yeye amewahi.
Yeah.
Kwa hiyo wakaanza kumcheka, wakamcheka. Kwa hiyo akajisikia vibaya akakimbia nje. So I felt really bad.
Inapoteza confidence ya mtu.
So yes, so from hapo natafuta kitu ambacho kwa kweli kuchafuka, kwa sababu sitaki I go through ile humiliation tena. So natafuta kitu ambacho hatachafuka tena, yani
Na hata ikitokea unajua anaweza akawa hajabe, sio kila msichana anaandaliwa. Ndio kuna moja ya kampeni zetu ni kuvunja ukimya kwenye swala la hedhi.
Ndio.
Kwa nini ni kitu kinakuwa cha siri, kitu uchafu, ni kitu cha mwanamke peke yake, yeah, wanachekwa.
Au wanachekwa.
Kwa hiyo ni kuelimisha jamii kwamba hii hatua ni hatua muhimu sana ya ukuaji kwa mtoto wa kike. Kwa hiyo ni hatua inamwandaa baadaye kuwa mama, ni hatua ambayo wote tunatakiwa kuungana naye. Kuna kauli mbiu yetu inasema siku zako ni siku zetu. Sio kwa sababu yuko kwenye siku zake basi akichafuka yani vijana wetu, watoto wetu, na unajua unachomfundisha mtoto wakati anakuwa ndicho anachokuwa akikitambua.
Ndio.
Yes.
Kwa hiyo hata tukienda mashuleni hatuta ile kutenga wasichana tu ndio uongee nao, tutaongea kwa pamoja, tutawaeleza hawa dada watoto wa kike kuna hatua fulani wakifika, kwamba wavulana nao wakue wakitambua kwamba hiki ni kitu cha kawaida.
Wakijua, kwa sababu zamani tulikuwa tunafundishwa wa kike.
Kwa I'm so sorry
Tunaficha.
Yes, yes.
kilichomtokea Miss wako, I can only imagine.
Well, I know, yeah. But now she's okay. Ila ilikuwa trauma kidogo.
Yeah.
Tuangalie, eh?
Si unaona ubora.
Ubora. Tuko hapa.
Hii laini ukishika, it's very light.
Pale najua. Waonyeshe.
Ah, nikiwaonyesha jamani, mimi ndo nimeishika hapa.
Tunavunja ukimya jamani sasa hivi.
Alafu unaona hii ngazi. Pedi nyingine hii na hii ziko sambamba hivi, hamna hii ngazi.
Yes.
Hii ngazi ukiwa umenani ni kama ina ukingo, inaleta ukingo.
Ah, kuna zingine ambazo ukikunja na huku panajikunja.
Yeah. Na penyewe panajikunja, yeah.
Unakuta ukiwa huko katika ile hedhi kama flow ni kubwa, basi ile nani inatoka, lazima uchafuke.
Inatoka. Na gundi nzuri kiukweli. Tulikuwa wakati tunaanza watu wengi walisema gundi nzuri, lakini pia watu watambue, hii nitaongea, nitawasaidia na wengine
Yes.
Ndio.
wanaouza padi. Watambue kwamba nadhani kuelimisha watu kwamba gundi, kuna kiwango cha gundi kikizidi kwenye pedi, kwanza inakuwa upumuaji.
Kikizidi.
Kwa hiyo utapata joto sana.
Okay.
Oh.
Ya, kwa hiyo kuna limit, yani kuna limit hata TBS, TMDA, bado tuko sisi chini ya TMDA, mambo ya madawa. Kuna gundi ikipitiliza inakuwa yani hautakuwa comfortable, kama hautakuwa huru, kwa maana utakuwa
Inakuwa hai. Ndio.
Pia inaweza ikaharibu nguo ya ndani.
una sweat. Yeah. Nguo ya ndani, issue ya gundi pia kingine, nashukuru umeongelea nguo ya ndani kwa sababu issue ya gundi nyingine pia ni aina ya nguo ya ndani unayoivaa.
Yeah. Yeah.
Kuna zile nguo za ndani ambazo kama ziko kama plastic fulani hivi, kwa hiyo plastic ina gundi, sio rahisi kuvaa cotton ya za hedhi ya.
Ndio. Kwa hiyo ni vizuri kuvaa cotton ukiwa kwenye siku zako za hedhi. Okay. Endelea.
Sasa Flavi, kuna kijana yuko pale maskani saizi anakutazama na ana bidhaa zake, ana ndoto na yeye za kufika pale ambapo wewe upo. Unamshauri nini huyu kijana? Wapi aanze? Maana shida inakuaga kwenye kuanza.
Mwanzo.
Yes.
Nadhani vijana wengi wanaogopa kuanza kidogo. Yaani nikikwambia mtaji, sipendi kuongeaga issue za hela. Nikikwambia mtaji tuliouanzia sisi kwenye Lavy kwa maana ya kucha ni mdogo sana kulinganisha na sasa hivi tulipo. Kwa hiyo anza na kile kidogo ulichonacho. Usisubiri mpaka uwe ukue, yani ukusanye hela nyingi. Just anza kidogo kidogo, alafu utaongeza bidhaa, utakuwa kadri unavyoenda. Lakini vile vile kujua unachokitaka kukifanya ni kweli unataka kukifanya.
Flavi, okay.
Ya kutengeneza hela ni vizuri, lakini kitu pia kama akipo ndani ya moyo inakuwa ngumu, ni rahisi kukatishwa tamaa.
Toke ndani ya moyo.
Sisi wakati tunaanza kucha tumekatishwa sana tamaa. Mpaka mtu amalize chupa ya rangi ni lini? Mtu baadaye ulize kwanza isa kilengo lako ni nini, kuona ile picha kubwa ya ndoto zako.
Yeah.
Yana
Okay, sasa Flavi, kabla hatuja kuaga, tunapata wapi sasa Lavi pads tunazipata wapi
Yes, zinapatikana wapi hizi sasa?
hizi tunazisambaza nchini kote kadri iwezekanavyo, kwa maana kwamba tunataka zipatikane hadi kwenye yale maduka ya Mangi mtaani.
hizi?
Lakini kwa sasa hivi kwa Dar es Salaam zipo pale Zuri, House of Beauty, Shoppers Supermarket zote nchini, JD Pharmacy na maduka mengine yote.
Okay.
Lakini pia mtu anayetaka kuwa wakala anaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0713 303 686.
Yes, wakala.
Hebu irudie tena.
07.
0713 303 686. Na kujua duka lililoko karibu na wewe, Tunajitahidi kadri tunavyoweza kuweka kwenye Instagram yetu Lavy Products, Twitter, Instagram pamoja na Facebook.
Fika.
Kwa hiyo ukifuatilia kurasa zetu au kurasa yangu mwenyewe Flaviana Matata, utakuwa unapata habari zote kuhusiana na Lavy Sanitary Pads. Karibuni tuvunje ukimya.
Yes.
Yeah, siku zako ni siku zetu.
Huh.
Yes.
Yes. Flavi, tukushukuru sana kwa kuja kwenye kipindi.
Asanteni sana sana sana, nashukuru.
Yes, tumejifunza vitu vingi, tunashukuru sana na keep up the good work.
You too.
Endelea na moyo huo wa kusaidia wasichana, wanakuhitaji, wanatuhitaji wote. So,
Wote. Na
Wanatuhitaji wote.
yes.
hii sasa hivi inakushirikisha, unajua sio kila mmoja anaweza kwenda moja kwa moja kwenye field kufanya kazi na wasichana, lakini sasa hivi inakusaidia msichana yoyote, mwanamke yoyote kuwa sehemu ya kusaidia wasichana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni bidhaa yetu wote. Watu wanasema nataka kuwa balozi, wote tunatakiwa kuwa mabalozi wa hiki.
Yeah. Kabisa. Tulikuwa na Flaviana Matata, yeye ni mwanamitindo wa kimataifa, lakini ametuletea leo Lavy Sanitary Pads. Hii ni bidhaa yake mpya ambayo imeingia sokoni kwa lengo kuu la kusaidia watoto wa kike ambao wako mashuleni, ambao wanaishi kwenye ambao hawana uwezo wa kununua taulo za kike. Na katika pedi hii ya Lavy Sanitary Pads itakuwa inatoa pedi 100 kwa wanafunzi au watoto wa kike 100 kila mwezi kwa kuanzia.
Kwa kuanzia.
Anasema anaweza akaongeza.
Anaweza akaongeza.
Anaweza kaongeza.
Tutaongeza.
Shukrani nyingi kwa wote ambao mmeangalia kipindi, wote ambao mmetuma maoni yenu na wote ambao kila siku mnaendelea kutusapoti kipindi cha Dadas. Leo ni Ijumaa, tunaenda weekend, na siku zote nawaambia kila Ijumaa msinywe pombe mkaendesha magari. Nataka tukutane hapa Jumatatu. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Najma pamoja na Hilda, lakini tulikuwa na Flaviana Matata. Tukutane Jumatatu. Have a lovely weekend.
Bye bye.
Bye.